Baba.
Unajua mtandaoni naona kuna wanaume wengi wana complain kwamba masingle mother so wanawake wa kuoa, mara wao wanakuwa ni watu ambao wamepitia mambo mengi, eh?
Dada Jada akimama.
Mara hawezi akatulia katika ndoa, ukiwekwa ndani utakuwa unazungumza na baba wa mtoto nini, akija anaweza akaendelea kula vitu vyake, eh? Hilo nyinyi mnalizungumziaje?
Sasa kwani single mother yeye kasoro yake nini? Kitu cha kwanza hana kasoro, sijui unaelewa.
Ah, shida sio kasoro.
Alafu
Sikia nikupe point. Point ni
Eh.
moja.
tuongee tu ukweli jamani, kwenye uhalisia tunasema hivi, uhuni ni tabia ya mtu, sawa?
Eh,
Uhuni ni tabia ya mtu, tuongee tu ukweli. Kwenye suala la usingomaza, sijui ana mtoto anaweza akaja labda bwana yake anapiga simu, mtoto anaendeleaje, hiyo ni kweli, kwa sababu mwanaume yeye lazima ajisikie vibaya, hiyo ni sheria.
lazima atapiga.
Ila kama yupo ndugu yako wa karibu, basi huyo mme wako huyo uliozaa naye anatakiwa awasiliane kujua hali ya mtoto, amuulizage ndugu yako. Mimi siwezi kuwa tena namba yake ndugu yangu, ataniharibia wewe wanaombaga msamaha, nisamee, nisamee, mme wako akija anaumia.
Hapana, katika hilo kuna haya mawili. Sawa, sikatai, mimi sikatai. Mwanamke yoyote mwenye akili timamu, sawa, umeshakuwa singomaza, si ndio?
Eh,
Katika usingomaza huo Mungu hajakutupa ukapata mtu, si ndio?
eh, eh.
Mkapendana, lakini katika kupendana ukamwambia mimi bwana nilizaa nina mtoto huyu au hawa, yule bwana akawa tayari. Katika yote tisa kumi, wewe ni binadamu, siwezi jua, ila mimi nimekupenda hivyo hivyo na nitaibeba familia yako. Sasa kama kweli una akili na unamheshimu mumewe, kitu cha kwanza, kama unajua kuna baba mzazi atakuja kupiga ile simu, wewe mconnect kwa mume anayelea wale watoto, si unaelewa kwamba bwana wewe, ukitaka kujua hali ya watoto wako pigia hichi kiumbe, sawa? Ongea na huyu baba fulani, muulize mshikaji, watoto wanaendeleaje, na ukitaka kuonana nao baba yupo, atawapakiza kwenye gari au njoo nyumbani umkute mzee mwenyewe, sio baba kaenda kazini, unamuita baba, baba watoto, baba Rashidi, njoo muone Ismaili.
Nyumbani ndio ufanye. Ila hiyo mbona kama neno hilo.
Ni kweli, njoo muone Ismaili.
Sawa, of course umeongea kitu kizuri, umeongea kitu kizuri, lakini wanawake wengi wa saizi hawafanyi hivyo.
Eh, eh.
We,
Sasa ndo akili, ndo maana nimesema mwanamke mwenye
Subiri wewe, kwa upande wako unaonaje? Kwa upande wako.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Kwa mfano sasa, mtoto ameumwa, sio?
Utakuja ni tamu sana.
Na mtoto anahitaji huduma ya baba, sio?
ya baba.
Imagine labda mimi ndo nimekuoa, sawa?
Mhm.
Afu mimi niko busy na mambo mengi, afu mtoto anaumwa, afu baba wa mtoto akasema hivi, bana, mtoto anaumwa ndio, mimi siwezi nikamtibu akiwa mkiwa huko, unaona?
Mhm.
Kwa njoo mimi nimtibu au tukutane hospitali ya.
Baba wa mtoto. Eh, ila na wewe mbona mambo ni ya kitoto haya?
Sasa huyo ana mambo mengi na yani mtoto wake anaumwa niambie eti siwezi.
Kwanza wewe mpaka unaniona.
Sana naye mwana lengo aende.